Lakini tukiachana na shamra shamra hizo za Mombasa, tuelekee katika shamra shamra nyinginezo ambapo hao mandugu na madada wake Chemtai Goin kila siku ukiwaona wametandika vitu shingoni, unajua kwamba kuna sherehe fulani ambayo inaendelea hapo. Ndiposa basi huku shule zikiendelea kusherehekea matokeo mazuri ya KCSE, shule moja iliyoko mashinani kaunti ya Uasin Gishu ilifanya vyema zaidi na kuzipiku nyingine hata za hadhi katika eneo hilo. Watahiniwa watatu wa shule ya Segero walipata alama ya A na wengine 13 wakipata A ya kuondoa ama A- na wengineo zaidi ya 20 wakipata B, na wanyama yuko katika shule hiyo. Na umeona wengi wamevalia shanga za kijani kibichi na zingine zile zinajulikana kama shine shine. Kunani kule?
Naam, Hassan, vile umeweza kusema ni kweli, hapa wengi hawajaweza kuamini matokeo ambayo shule hii imeweza pengine kupata kwa msimu huu. Hapo studioni na Rashid, ama vile Rashid anaitwa huku, anaitwa jamaa mwenye kamusi mdomoni hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo wakati anazungumza anaambiwa kamusi, ukiona anataka kutoa maneno magumu magumu, mchune kidogo angalau wananchi waweze kupata maneno rahisi rahisi kutoka kwa kamusi yake. Lakini vile unaona wameng'aa wakang'aa, na wanasema kwamba walifanya bidii, na pia tumeweza kuona mbunge wao ameweza kufika hapa. Wanafunzi hawa shule hii changa sana, ambayo hii ni mara ya nne wao kuweza kukalia mtihani wao, lakini wanasema waliweza kufanya vema katika eneo bunge la Soi. Shule hii ndio inayoongoza kwa wale ambao waliweza kufanya mtihani, kwani wao ndio wameweza kuweka pengine zile alama ambazo hazijawahi kushuhudiwa. Wacha tuzungumze na hawa jamaa ambao wameweza kuvalia haya maua. Hassan, utakapokuja katika kaunti ya Uasin Gishu na kutafuta mrembo hapa, watakuwekea maua haya na kukupea mrusik. Lakini tuongee na wewe ndugu yangu, unaitwa nani na pengine ulitarajia kupata matokeo haya?
Naitwa Emmanuel Isaboke Orina na kusema ukweli nilitarajia kupata matokeo haya kwa sababu walimu wangu waliweza kutia jitihada kuhakikisha kwamba wamenisomesha vyema na pia niliweza kujikabidhi mikononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo. So nili expect ningepata matokeo haya.
Na ungependa kuwa nani katika siku za baadaye ukimaliza, unapotarajia kuingia chuo kikuu?
Ningependa ku pursue medicine, niwe daktari.
Naam. Asante sana. Tuna msichana hapa tumeweza kuona kwamba ni wanaume tu, lakini kuna msichana ambaye pia ameweza kupata alama ya A. Pengine unaitwa nani na ulikuwa unatarajia matokeo haya, unataka kuwa nani siku za ukimaliza pengine chuo kikuu?
Kwa majina ni Brenda Nolari Kilusu. Pia mimi nilitarajia matokeo haya kwa sababu tumekuwa katika hii shule tunaomba Mungu, pia tunasomesha vizuri, walimu hawakosi madarasa. Kwa hivyo tulitarajia kupata matokeo haya. Pia nataka kuwa daktari, nawasaidia wananchi wenzangu.
Naam, hakuna mwandishi wa habari. Unaitwa nani ndugu yangu, na pengine unataka kuwa nani, unajihisi namna gani sasa hivi vile umeweza kupata alama hizi?
Kwa majina mimi naitwa Amos Kimurgor. Nashukuru Mungu kwanza kwa kuniwezesha kupata alama hii, kwa sababu kwangu mimi sikuwa natarajia, kwa sababu nilikuwa na changamoto nyingi wakati wa kufanya huu mtihani, lakini kwa maombi ya mwalimu wetu mkuu na pia wazazi niliweza kusaidika na nashukuru Mungu kwa hilo. Mimi ningependa kuwa daktari wa ubongo ili niweze kusaidia wananchi wenzangu.
Naam. Na wa mwisho kabisa hapa unaitwa nani?
Jina langu ni Collins Kiprop. Ningependa kuwa daktari ili nisaidie wananchi wenzangu. Nilikuwa na expect kupata hizi grades kwa sababu nilitia jitihada katika masomoni. Huwa ningeenda consultation kwa walimu na walinisaidia kabisa, hivyo nikapata matokeo mema.
Naam, kongole. Hassan, inaonekana hapa sisi tutaendelea kuwa na habari. Hatuna yeyote anayetarajia kuwa mwanahabari, wote madaktari hapa. Pengine mwalimu mkuu usonge hapa utueleze siri ni nini kuweza kupata matokeo haya. Hayajawahi shuhudiwa, yameshuhudiwa katika eneo hili.
Nao ningependa kushukuru kwanza. Siri ni kwamba Mungu anapokupa neema ya kufanya kazi, tuna walimu na wafanyikazi ambao wamejitolea Na hata vile umeona Mheshimiwa mbunge Caleb Kositany ako na sisi, yeye amekuwa msaada mkubwa wa kutusaidia, na changamoto ambayo tulipitia ni kwamba tunapewa challenge ya kutoa S, na tukatoa S katika Soi Sub County, na ndio maana tumealika mheshimiwa tuweze kusherekea. Siri ni kumtumainia Mungu, kufanya bidii na wafanyikazi ambao wanafanya kwa mshikamano.
Huku ni mbali sana, takriban kilomita 50 kutoka mji wa Eldoret, mashinani.
Yes.
Watu wanasema nini?
Hapa sasa tunasema quality grades mashinani, kwa sababu tulikuwa tumezoea kwamba A zinapatikana kule shule zingine kama Alliance, Kabarak na Moi Girls Eldoret, lakini sasa tumeleta A grade mashinani. Vile deputy alikuwa anauza kuku mashinani, sasa grades zimekuja mashinani.
Asante mwalimu. Mwisho kabisa Hassan, tuzungumze na mbunge wa eneo hili Caleb Kositany ambaye ameweza kufika hapa pia kusherehekea. Mheshimiwa, unahisi namna gani shule ndogo kama hii changa, matokeo kama hii inakupa moyo?
Well, tunafurahi sana kwa sababu yale ambayo matokeo ambayo yametokea kwa hili shule inaonyesha kwamba sio mjengo ya shule, sio lazima muwe na lami, sio lazima muwe na stima na maji na maneno, lakini ni jitihada ya walimu na wanafunzi na Mwenyezi Mungu kusaidia wanafunzi na pia jitihada ya wazazi. Kwa hivyo nikiwa mbunge wa eneo hili nimefurahi sana kwa sababu ya matokeo ya mwaka huu katika eneo la Soi hatukuwa tumewahi kupata A. Leo tuko na A 20. A stand 3, A minus 17. Na ni mashule zote ni za mashinani. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu na tutakuwa na sherehe, tutakuwa na wakati niketi na walimu wote, walimu wakuu wote na wenyekiti wa halmashauri ya shule ili tupange vile tutaendeleza hii kazi ya elimu mashinani.
Naam. Naam, Rashid, vile umeweza kusikia, pengine Rashid haupati picha kabisa na Hassan. Mpiga picha wangu kama mtasonga hivi awaonyeshe tu picha. Haya ndio madarasa yao. Kule ng'ambo pengine ni nadra hautaona stima hapa katika eneo hili, lakini unaona madarasa yao hayajakamilika, lakini wanasema hiyo sio sababu pengine ya kuweza kufanya uwe na kijisababu ya wewe pengine kutofanya vyema katika mitihani yako pale ambapo popote ulipo, lakini bidii yako ya mchwa itakuweza kufanya na kukuweka mahali ambapo basi unafaa uwe. Kutoka eneo hili Rashid na Hassan, sina la ziada kwenu studio, lakini bado tunaendelea kufuatilia taarifa hii, tutawapasheni hapo baadaye.
Asante sana. Kuna ule mziki wa Yami Yami ambaye walishindwa kuimba pale, lakini kila mmoja ambaye anavalia jinsi walivyovalia katika hali ya kusherekea kutoka huko kwa kina Chemtai Goin. Mara nyingi ama na kina Kimeli Arap Kimei mara nyingi huwa wanaimba wimbo huo wa
Kwanza na umemsikia ujumbe wake, amekwambia baadaye atakuangalia maslahi yako. Kwa hiyo asante sana kwa hilo. Lakini kwa hivi sasa kwa kweli ndio mwanzo tu Mkoko na Alika Maua. Leo ni Ijumaa ya kihistoria, maanake ni Ijumaa ya mwisho ambayo tutakuwa tunakuletea Sema na Citizen mwaka 2019. Kwa hiyo yapo mengi yameandaliwa, kwa hiyo wewe kaa kitako tu, tulia, fanya ufanyavyo.
hapo ulipo kama mkao wa kula, wanasema Waswahili.
Semi kitu.
Usiende mbali, mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.